Karibuni wapenzi watazamaji wa graphics designer na wafuatiliaji wa tutorial zangu za graphic designer za Mr. Mhando Makulo. Leo hii nitaonyesha namna ya kutengeneza poster kwa njia ya Adobe Photoshop. Tuta new document hapa. Tutengeneza new document, tutaenda kwenye printing. Tukifunga kwenye printing, hapa tutatumia B5, tutaweka create resolution yetu ni hii sawa, tutaweka create, tuta create hii hapo picha yenyewe, picha yetu ya leo tutakayotumia. Tuta open save YY ni hii, tutai open ni hii, tutaihold, tutaiweka hapa, tutaweka hapa, tutaweka mpaka hapa hapo kidogo. Tutakuja hapa, tuta open hichi kile cha tutengeneza gradient, tuta open hapa, tuta use hii hapa, hapa tutaweka color yetu hii hapa, tutaomba hapa, okay, hii tuta duplicate layer, hii tutailock na kuiunseen, hii tutaweka layer mask pana na gradient. Tutatengeneza kitu kingine, tutatengeneza kitu cha namna hiyo, tutaiwekea hapa, tutai open kwa juu yake mpaka hapa. Tutaandika maneno yetu ni Bongo Vibe, tutaiweka hapa, tutaipunguzia maandishi Bongo Vibe.
Yetu itakaa hapa hapa, tuta change color kama white hapa, moja itakaa hapa 75, ka change font, tegemea nani font gani unaitaka. Tafuta picha unaitaka au maandishi unayotaka, tumie my right, tuka change hapo hapo, plus hiyo kaweka white hapa kati ya hapana, tuka change color mpaka hapo. Huyu huyu na huyu, kapanga katikati, tafuta cycle put, utaweka hapo up, kaweka okay.
Press U, weka triangle, weka tarehe ya event. Baada ya kumaliza hapo, tutaweka tarehe yetu tarehe 4, tunaandika 04 2017. Okay, unaweza ukachange color kuleta muonekano mzuri. Sawa, kurudi kwenye juu ukapunguza stroke. Baada ya kumaliza, Insert, weka hapa chini yake kwa hosted by, hapo ni sawa. Turudi hapa, tuende kwenye color balance, huyu tuta combine, tuende kwenye color balance, take highlight na social, tukaja kwenye curve kidogo napo, tukaja kwenye level, tosha nayo, change color to yellow, Ndio kaweka wadhamini, sponsored. Kapanga wadhamini wote inaonekana. The option, kaenda kwenye brand option, kaweka color, kaenda kwenye FX color overlay, kaweka white, sawa. Mezamini mpaka hapo itakuwa ni tayari, posta yetu imemalizika. Asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia tutorial zangu uweze kupata maarifa zaidi na uweze kufanikiwa. Nasema yote Kwa mtazamaji wangu, usisahau ku-subscribe Mr. Mhando Makulo. Asante.